Na mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Media, tupo katika ulimwengu wa soka na hii tukielekea siku ya Wananchi Day, na leo tupo katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga tukikutana na wachambuzi, mashabiki wa soka wa klabu ya Yanga, wakizungumzia klabu yao ya Yanga kuelekea siku ya Wananchi Day. Na leo tupo katika mtaa wa Mji Mwema, msimu huu unaoanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara 22-23, na hapa tupo na mwenyekiti wa tawi hili la Mji Mwema. Karibu mwenyekiti.
Asante sana, nashukuru. Kwa jina naitwa Saidi Idi Sadala, ni mpenzi na mkereketwa na mwanachama wa klabu ya Yanga African. Ni nashukuru kunitembelea watu kama nyinyi, na mimi natoa shukrani kubwa sana. Sisi bwana tumejipanga katika masuala ya kimchezo na tunashukuru, tunaona kwamba mwaka huu tutafanya jambo letu vizuri tu tukiwa na kiongozi wetu ndugu na Eri Saidi. Kwa hiyo yeye ndo atakayetuongoza katika tamasha letu. Endekawa pamoja na kutufungia mzungumzaji wetu, lakini tunasema kwamba watapatikana wengine, wapo akina Bumbuli, watasaidia, wataongea kadiri ya uwezo wao na kadiri watakavyokuwa wanaweza, na kama atatokea wengine basi tutashukuru. Tumeona katika maazimishi ya kutoa jezi alikuwepo ndugu Mauridi wa Kitenge, aliweza kuzungumzia masuala ya jezi, na wakaja wengine akina Bumbuli wenyewe na rais wetu. Basi tunashukuru, na timu yetu pia iko vizuri. Hilo moja ni vizuri, tumepata wachezaji wazuri kutoka nchi za nje wengi tu. Kwa hiyo tunasema tutapambana na wenzetu ambao wanaojikuta kwamba ni watani wetu. Kwa hiyo na sisi tunasema tumekusanya nguvu, hatutahofia, tutaingia kwa moyo mmoja tarehe 13 na hiyo tarehe 6 basi tunaomba wafike wengi tu, na nikiwepo mimi mwenyewe nitakuwepo kwenda kuangalia wachezaji wetu, na ufikiri mambo yatakwenda vizuri.
Unaizungumziaje kambi ya Kigamboni na kambi iliyowekwa na watani kule nje?
Asante sana, nashukuru. Unajua, unapotaka mtu mwanao kumpeleka jandoni, hakuna haja ya kusema kwamba mpaka umpeleke mbali. Hapana, jando hata uwani anaweza akapata mtu maelekezo mazuri, mwanangu hivi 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 hivi. Kwa hiyo kwenda kwao huko nje sisi yaani hatupo kabisa, yani hatujui, hatuwaoni kama amekwenda kufanya lolote. Sisi hapa hapa panatosha, tuna kambi mzuri, tuna wachezaji wazuri, wachezaji kila wanachokifanya huko pamoja na sisi tunacho. Kama ni gym zipo, maandalizi yote ya timu yapo. Wao wanajidanganya kwamba tuna nini, si naona kama vile wanapotea, maana tumeshawaona kwanza, tumewachungulia hamna kitu. Hilo ni ukweli, tumeona wamecheza na timu ya wenzetu wasijua wale wamenya chipsi wakawafunga 6, lakini walivyokuja kukutana na wanaume wanaojua mpira wakapigwa 2. Sasa sisi tuko hapa hapa, lakini tunasema hatuna maelezo mengi, tutaonana siku ya tarehe 13
Kuwachungulia huko mliwachungulia kwa namna gani mpaka mkawaona, na mmewaonaje watani zenu?
inshallah. Kuwachungulia kwetu sisi hao hao wanavyozungumza kwamba tuna mambo mazuri huku, lakini kule huo uzuri wao hatujauona bado. Maana kuona uona kwa kitu ambacho unachokiona hiki ni kizuri. Kwanza yale maelewano hawana timu mzuri, wachezaji wandu hao wengine wamerudishwa Dar es Salaam, hawana lolote. Kocha wenyewe kitu walichoumia ni zaidi ni kwamba kwanza afadhali wangeenda na wale wachezaji wao wanaowaamini akina Manura akina nani, lakini wote wale wako hapa. Wao wamekwenda na wachezaji 10, wachezaji 10, unafikiri hiyo ndio season? Hakuna hicho kitu. Sisi tumeamua kukaa hapa tupate nafasi ya kucheza na wachezaji wetu wote, na kweli tunashukuru wote wapo. Tutaonyeshana siku ya tarehe 13, ataonekana nani aliyekwenda nje na nani aliyebaki nyumbani.
Mbiu ya mwenyekiti wa tawi hili la Mji Mwema inasema kwamba jando si lazima pori la mbali, hata uwani jando linaweza likawa ni jando bora kabisa. Kwa hiyo Hapa tunaisubiria siku ya ngao ya jamii, watakapokutana vidume hivi tuone kati ya jando la porini na jando la uwani lipi limekamilika katika mafunzo ya kitamaduni.
Mashallah. Nashukuru.
Na mpenzi, unamzungumziaje Bernard Morrison kurudi tena katika klabu yenu ya Yanga?
Asante. Nashukuru. Bernard Morrison alikwenda kule kwa njia ya kupewa watu, yani kudanganywa. Lakini amekwenda, amecheza na alikuwa na mawazo ya kusema ninavyotoka hapa basi kwa vyovyote Yanga nitaifunga, lakini hakupata bahati ya kuifunga Yanga pamoja na kucheza kwake. Unaona eh? Kwa hiyo amekaa amemaliza siku akaona huko hakufai, wacha nirudi nyumbani. Na sisi hatuna jadi ya kumkataa mtoto. Tumemchukua, tumemrudisha. Hata Simon Msuva kama angesema nataka kucheza hapa jamani, yule sisi tungemkataa, tungemwambia karibu mtoto wetu, ulikwenda Uarabuni kwenda kucheza, umetokea kwenye migongo yetu. Kwa hiyo tunashukuru Morrison karudi, atafanya vitu vyake. Na atafanya vitu vyake kwa uhakika, sio kwa kubahatisha. Watu watalia. Na uhakika watu watalia. Kuna Bernard Morrison, kuna Siski, kuna Mayele. Yani kwa kweli hii safari itakuwa ni sijui niseme nini, siongei mengi. Tutakutana tarehe 13 inshallah.
Tawi kama la Mji Mwema kuelekea siku ya Wananchi Day na ngao ya jamii, mmejiandaje? Litaenda tawi hili na litakuwa na wawakilishi pale, tutaliona?
Mimi nafikiri utaliona. Bahati mzuri ni kwamba tawi hili tumejiunga na tawi letu, kuna tawi fulani hapo mbele mlikotoka Kiguza. Kwa hiyo tutakuwa tumekusanyika wote wa Kiguza na tawi la hapa, tutakuwa tuko wengi, basi tutasafiri, tutatuona.
Kadi za kielektroniki tayari mshazipata karibu wanachama wote.
Hizo nafikiri wanachama wangu bado kidogo wanasaka pesa, lakini tuko mbioni kuzitafuta hizo kadi, na nafikiri fomu tumeshajaza na watu wanatoa pesa kidogo kidogo, kutokana na hali ya kimaendeleo kipesa imekuwa ni ngumu, lakini tuko kwenye matarajio ya kutaka kuzipata kadi, na kama unavyoona nyuma kuna wapenzi, kuna wanachama. Basi nafikiri baada ya mwezi huu mpaka mwezi wa kesho tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Abu Madandi, ni katibu wa tawi la Mji Mwema hapa Mkuranga A. Kwanza kabisa ni kushukuru sana kwa kufika katika tawi letu. Tuna matawi mengi sana hapa Mkuranga, lakini umetujali sana. Kubwa zaidi niseme kwamba sisi kama sisi tumejipanga vyema kabisa, na waga tunafanya hivyo katika siku ya Mwananchi Day. Waga tuna organize sisi wadau wote wa tawi hili, tunachukua usafiri mpaka kule kuangalia jinsi gani tumesajili vifaa kiwango gani, kuwapa kampani na kutia chachu katika klabu yetu ya Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo ni kuamini kwamba niseme tu kwa wananchi wote wanaonisikia hapa na wanaoniona wanatazama, karibuni sana, mtunge mkono au tuungane kwa pamoja tuisapoti timu yetu ya Dar es Salaam Young African, kwa sababu naamini hakuna timu bora Tanzania kama Dar es Salaam Young African. Kwa hiyo karibuni sana kwa hilo.
Kwa nini kwa msimu huu Yanga imekuwa ikijiamini sana na ikimtambia mtani wake Simba, kwa maana nje ndani wao watachukua kombe, yani Afrika na ligi kuu Tanzania bara makombe yote watachukua? Nini hasa kilichojifanya mjiamini sana kuelekea misimu hiyo ambayo inatukabili hapo mbele tusoni tu kuelekea kuanza?
Amina sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana la msingi. Mimi niseme tu kwanza moja, msimu uliopita mmeona tumechukua makombe matatu. Kwa hiyo tuna uhakika pia wa kuchukua makombe vile vile. Sisi kawaida yetu sisi ni makombe kwenda mbele. Lakini niseme kwamba tuko vizuri pia na tumesajili vizuri. Kwa hiyo kupitia usajili huo unatupa nafasi ya kusema kwamba yawezekana pia Mungu ni mwema akajalia tukachukua pia makombe hayo msimu huu. Asante sana.
Kambi ipo Kigamboni. Kambi ipo Kigamboni, watani zenu wameenda kuweka kambi nje ya nchi. Unaizungumziaje kati ya kambi ya Kigamboni na kambi ambayo inafanyika huko nje ya nchi Misri? Na tumeona katika majaribio mawili matatu Simba iliwini, lakini ikaja nyingine ikapoteza, na huku nao tukaona vile vile kwa klabu ya Young African kambi ya Kigamboni, matokeo ambayo yaliyotokea katika testi zao.
Hiyo ni kambi ya Kigamboni. Kigamboni bado ni Dar es Salaam, Kigamboni bado ni Tanzania. Sisi tumeenda Misri, tumeenda mbele zaidi kwenye nuru. Kwa hiyo tutafanya vyema zaidi, hatuna shaka na
Unaizungumziaje Wananchi Day?
Wananchi Day ni siku nzuri sana. Kimsingi waga sikosi na waga hatukosi. Mimi na mwenyekiti wangu na wadau wangu wote wa tawi hili la Mji Mwema. Lazima twende tukatie chachu, tukahamasishe, Tukawape kampani wadau wetu wa Dar es Salaam Young African.